Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kutujalia afya na uzima kupatikana katika siku ya leo, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza Ramadhani salama. Ndugu zangu, leo nataka nizungumzie na nitoe dawa kwa wale wanaoteseka na mitihani ya ashki. Nataka nitoe dawa na nielezee kuhusiana na maradhi na mitihani ya jini ashki. Ashki ni jini mbaya, ashki ni jini mahaba. Ndugu yangu, nilipata darasa hili nikiwa Dar es Salaam nyumbani kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuisikia darasa hii basi insha Allah kama kuna mwenzie na mtihani huo aweze kumsaidia. Ndugu yangu, kabla sijaelezea dawa ya jini huyu ashki, jinsi gani ya kuweza kumuondoa au kumvua akae mbali na wewe, kwanza nataka nielezee ili upate kujua athari ya jini huyu. Ndugu yangu, jini ashki ni jini mbaya sana. Jini mahaba ni jini mbaya mbaya kweli kweli. Nikizungumzia mbaya, ni jini ambaye kwanza anatia umaskini katika familia au anatia umaskini katika maisha yako. Jini ashki anatia umaskini katika maisha yako, anakusababisha kupata dhiki, atakusababisha kurudi chini katika maisha yako, ukajua labda umerogwa, ukajua labda ndugu yako kwa kufanya hasada au wafanyakazi wenzio umekufanya hasada, lakini kumbe ni huyu jini ashki, ni huyu jini mbaya, jini mahaba ndiyo aliyokusababishia wewe uweze kupata na mitihani katika kazi zako, uweze kupata na mitihani katika shughuli zako, urudi chini katika kazi zako, usiwe na maendeleo kwa yale ambayo utakayo yakusudia. Sasa ndugu zangu, jini mahaba athari zake, ili utambue una jini mahaba, unajijuaje kuwa huna jini mahaba? Kwanza ni kujamiana kipindi umekuwa umelala, ikiwa mwanamke ama akiwa mwanaume, yaani ukiwa umelala ukajihisi au ukajikuta unajamiana na mwanamke unayemfahamu, pengine mtu anajamiana na ndugu yake, mwingine anajamiana na jirani yake, mwingine anajamiana na mwanamke ambaye aliachana naye muda mrefu. Sasa hii kujamiana inategemea, hii ni ndoto za kawaida, lakini huwa ikijirudia mara kwa mara, basi tambua kabisa kuwa huyu mtu atakuwa anaye huyu shetani. Na njia nyingine ya pili, ni kuwa unapatwa na uzito kwa lile ambalo unalolikusudia kulifanya katika wakati fulani. Yaani unaingiwa na uzito kama mtu amekuita bana, tukutane sehemu fulani ili tuweze kupanga mikakati ya kitu fulani au kuzungumzia jambo fulani ambalo jambo lina faida kwako. Ukawa umepata uzito, unakuwa unapata uzito, unajisikia uzito kwenda ile safari, unajisikia uzito kukutana na yule mtu. Hii ni athari ya jini mahaba. Lakini athari nyingine vile vile, kukosa hamu na mwenzako, kukosa hamu na mwenzio katika tendo la ndoa. Unakosa hamu na mwenzako katika tendo la ndoa, hamu na mwenzio katika tendo la ndoa unakuwa huna, unapoteza hii hamu. Mumeo au mkeo, unakuwa kumjamiana naye, kukutana naye inakuwa ni shida. Shida yake pengine mwanaume ukakutana na mke wako kwa mara moja tu, bila malengo, bila ambavyo vile ulivyotarajia, ukajikuta tu ghafla umefika katika mwisho wa kazi zako, ukawa umechoka, ukawa huna hamu tena kuendelea na kile kitendo. Au mwanamke naye vile vile akawa ana hamu akimuona labda mume wake, anakuwa hana hamu naye katika kufanyiana ile tendo la ndoa, anamchukia, unachukizana na mume wako, mume akiwa mbali, basi Watamani kumuona au utatamani kukaa naye, lakini akiwa karibu basi hakuna raha. Unahisi kama ni dudu jidudu fulani limeingia ndani mwako au jidudu fulani limefika ndani mwako, yaani huna amani naye, unamchukia mwanaume, mume kumchukia mke na mke kumchukia mume. Hizi ni athari ya jini mahaba. Na pia athari hizi, ndugu yangu, dada yangu, unaweza ukawa na mke na mume wako muda mrefu, mkawa mnapendana, mnaishi kwa upendo wa hali ya juu, lakini ikafikia wakati mapenzi na mume wako yakafa, yani mume akawa anakuchukia kweli kweli, alafu ukitafuta sababu ya kuchukiwa na mumeo huioni. Mume anakuchukia, amebadilika ghafla, au mkeo amebadilika ghafla. Hizi ni sababu za shetani mahaba. Uwe utakuwa naye wewe mwanamke au atakuwa naye huyu mwanaume. Hizi ni hasari za jini mahaba. Lakini pia ndugu yangu, huyu jini mahaba vile vile anasababisha kukosa kupata kizazi. Yani anasababisha vile vile pia mwanamke asiwe na kizazi, anakalia katika kizazi cha mwanamke. Mwanamke anakuwa na kipata mimba inaharibika, mimba inaharibika. Hii ni athari ya jini mahaba. Tena jini mahaba ni jini mbaya sana ndugu yangu. Mtu anapata mimba inakaa mpaka miezi 5, miezi 4, mtu anajikuta na bleed afu ana mimba. Mtu ana bleed akiwa na mimba, alafu baadaye ile mimba inakuja kuharibika. Hii ni athari ya jini mahaba. Sasa kama hatapatikana fundi, hatapatikana mwamba wa kuweza kumtoa jini huyu, utamaliza waganga, utadanganywa kila siku kwamba wewe umerogwa na ndugu, umerogwa na jirani, kumbe ni jini mahaba. Lakini kwa wanaume jini mahaba au kwa mwanamke vile vile humsababishia kwanza, huyu jini mahaba anatazama, msikiliza vizuri, huyu jini mahaba anatazama ndoa yako. Yaani yeye kazi yake ni kutazama ndoa yako na kuangalia unawasiliana na nani katika makusudio yenu. Yaani huyu jini mahaba anatazama ndoa yako na anaangalia, anatazama ndoa yako na anaangalia mawasiliano yako, unawasiliana na nani katika yale utakayoyakusudia. Lengo lake la madhumuni yeye ni kuharibu. Jini huyo mahaba jinsi alivyo, anatazama ndoa na anatazama makusudio na vile vile anatazama mawasiliano yako katika kuwasiliana na wale utakaowakusudia, au katika ndoa yako. Ndoa inaharibika ndani, amani hakuna, mnagombana ndani, mnaishi ikiwa mna chuki baina ya mume na mke. Hata uende kumroga mume wako hawezi kurudi katika hali yake, kwa sababu yule ana jini mahaba. Kwa hiyo utamroga mumeo, utamwekea dawa, lakini bado unakuta hali iko vile vile. Utamfanyia dua mume wako, lakini bado hali yake iko vile vile. Kwa nini? Kwa sababu ana jini mahaba katika mwili wake. Sasa mpaka atolewe yule jini mahaba, au wewe mwanamke mpaka utolewe huyo jini mahaba, ndo amani katika maisha yako itapatikana. Sasa hebu angalia ndugu yangu, huyu jini alivyokuwa ni hatari. Kwanza ana nguvu, alafu ni hatari, na kwanza ana tabia ya upepo. Ni jini ambaye mwenye tabia ya upepo, anakuja kwa upepo huyu jini mahaba. Kwa hiyo kuna akishakuvaa huyu jini mahaba, pengine wewe unaweza ukalala usiku ukaota unapaa bila sababu yoyote tu, yaani unapaa tu angani, unajikuta uko huku. Wewe ukaona ndoto hii ni mzuri, nimepaa mimi leo, nimeota napaa bana. Unapaa je, unapaa katika mazingira gani? Kwa sababu kuna kupaa katika mazingira mengi tofauti tofauti, kwa sababu unaweza ukaota unapaa alafu chini kuna vita, basi ujue huyo inatafsirika nyingine, tafsiri nyingine, labda una andamwa au unakimbizwa. Lakini wewe unaota unapaa, hakuna athari yoyote, lakini wewe unapaa tu angani tu, unarudi unashuka chini taratibu, mara uko baharini, mara uko mitoni, mara unapandisha milima huku unapaa. Sasa hii ni athari ya jini mahaba unaye. Unatakiwa utafute njia ya haraka ili kuweza kumuondoa, bila hivyo inakuwa ni mtihani, ni shida. Sisi tunaelewana vizuri? Itakuwa ni mtihani, ni shida, apatikane mwamba kuweza kumtoa. Na huyu jini ana tabia ya upepo, anakupaza wewe, anakunyanyua. Pengine unaweza ukaota unakutana na mdudu. Kuna watu wengine leo wanalala wanakutana, anaota anaingiliwa na nyani, anaingiliwa na mbwa, Mtu anaota anaingiliwa na babake mzazi, anaingiliwa na kaka yake, anaingiliwa na ndugu yake, anaingiliwa na jirani yake, yani sura inamjia. Huyu ni jini mahaba. Jini mahaba ni hatari, akikuvaa huyu hatari sana, unakuwa na shida, unakuwa mitihani, patikane mwamba mwenye kuweza kujua kwamba wewe unaathirika na nini. Lakini tukiwa waganga kama sisi, waganga kuku na waganga mbuzi, ndio hapo tunapokuambia kwamba bwana wewe umerogwa, umerogwa na jirani yako, umerogwa na ndugu yako, unazoa hari, unazoa hari gani sasa? Sasa tukufute zoa hari tukuogeshe maji tuanoroke? Hapana. Utahangaika, utamaliza waganga kama sisi, lakini mafanikio hutoweza kuyapata. Kwa hiyo mtafute, ndio maana nasema siku zote haya mambo yanatakia elimu. Sisi tunazungumza tunakopi tu haya, lakini wenyewe kuna watu wanajua hivi vitu, mawafate hao wakusaidieni. Natakia elimu ya kuweza kumuondoa jini mahaba. Hebu angalia jini mahaba anatazama ndoa yako, yaani yeye kazi yake kutazama ndoa, na ndoa ni sehemu miongoni mwa sehemu ya viwanja vya riski, ni ndoa. Ndoa ni sehemu ya miongoni mwa viwanja vya riski. Sasa ikiwa ndoa ngumu, basi hata na riski yenyewe itakuwa ngumu. Mume anapauka, anapauka, anatoka, anaenda asubuhi kwenda kutafuta kazi, vibarua vigumu, mwanamke anajishughulisha na kazi zake, lakini maandazi, biashara zake, mambo yake yanarudi yanakuwa magumu, hayaendi, ugomvi kila siku, ndani ya amani hakuna. Kwa nini? Kwa sababu huyu kazi yake ni kutazama ndoa yako, kazi yake kutazama mawasiliano. Pengine unaweza ukawasiliana na mtu vizuri, ukawasiliana na Sharifu Teacher. Sharifu Teacher, bwana mimi na tatizo bwana, nahitaji bwana msaada wako, nahitaji kukuona Sharifu Teacher. So Sharifu akakukubalia, lakini baada ya hapo mshazungumza vizuri. Baada ya dakika hizo mmesema tukutane hapa tuzungumze, baada ya dakika 15 au baada ya dakika 20. Ndio baada ya dakika 20, dakika 20, dakika 20 mwaka. Umeenda kwa mtu bwana, samahani shekhi, mimi bwana nina jambo fulani. Yaani unajua huyu ni ndugu yako, kuna vyeti vya kazi, uko vizuri katika elimu, umeenda kwa lengo la kutafuta kazi, lakini unajikuta wanapata wenzako, labda wanaitwa vigezo unavyo, na pengine labda wewe na huyo uliokwenda naye, wewe ndio uliwahi kwenda, labda yeye alikuja ikiwa yeye akakukuta huko katika vigezo vya kutafuta kazi au vigezo vya kuipambania riski, lakini yule aliyechelewa anakuja kuipata ile kazi, ila wewe uliowahi unakuja unakuta bwana, unaambiwa bwana, wewe nenda, siku nyingine tutakuita. Wapo watu kama hao, wanaambiwa mtu anaenda kwa rafiki yake, anaenda kwa ndugu yake, anaenda kwa yule ambaye alimtarajia, bwana mimi naomba msaada, lakini anamwambia wewe nenda, siku nyingine nitakupigia simu tujue tunafanyaje hili, nitakusaidia. Lakini ukishaondoka hapo, ukimpa kisogo yule mtu, ile jambo linakufa pale pale. Sana sana kwa wanawake pia nao wana mtihani huo. Mwanamke anapata mwanaume vizuri, mwanaume anampenda vizuri tu, mmependana siku ya kwanza vizuri, siku ya pili, siku mkija kukutana kimahusiano, mkakutana labda mzungumzie swala la ndoa nini. Haya basi sawa, wewe nenda, mimi nitakuja kuleta washenga, nitoe barua nije kukuoa. Mwanamke kugeuka tu ukimpa kisogo, au mwanaume akigeuka akitoa kisogo, ile jambo linakufa pale pale. Kwa hiyo ni mtu mwenye kubadilisha wanaume na mwanaume ni mtu mwenye kubadilisha wanawake, lakini lile jambo lenyewe linakuwa halitimii. Kama hivyo katika kazi, ndugu zangu, zinakuwa ni shida kupatikana, ugumu unakuwa ni mzito. Ndugu yangu, jini mahaba, jini mahaba ni jini mbaya sana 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 sana. Msisikie katika surati Bakara kwamba wachawi wanajifunza kufarakanisha ndoa kwa kumtumia huyu jini mahaba. Kufarakanisha ndoa, kama jini mahaba anaweza kufarakanisha ndoa yako, mkawa mnapendana na watu wawili kwa dhati, lakini mkaja mkafarakana, pia anaweza kufarakanisha mapenzi, anaweza kufarakanisha maisha yako akawa magumu. Ndio maana hapa elimu inatuambiaje? Inatuambia jini mahaba anatazama ndoa yako na anatazama mawasiliano, unawasiliana na nani. Yale mawasiliano mkishawasiliana, baadaye yale mawasiliano yanakufa, yani matarajio yenu, makusudio yenu baina ya kuwasiliana wewe na yule mtu fulani yanaishia pale pale. Lakini jini mahaba pia ndugu yangu anakuapizia, yani anazungumza huyu jini mahaba hapa kitabu kinaniambia anazungumzia kazi yako utakaoifanya, yani anaizungumzia. Alafu hiyo kazi anaizungumzia kwa antibatil kharija. Nini maana tafsiri ya antibatil kharija? Kwa hiyo mimi tafsiri yangu, elimu yangu ilikuwa ndogo, nasema ni kizuizi cha nje, yani kitu kilichofungika nje, antibatil kharija.
Sasa jini mahaba huwa anazungumzia kazi, yani anapiza antibatil kharija katika kazi yako. Sasa hii antibatil kharija ni nyota ya uadui. Kwa huyu jini mahaba anaapizia nyota ya uadui katika kazi yako, kazi ya uganga, kazi ya ualimu unaofanya, kazi ya bodaboda unaoifanya, kazi za ofisini wako, kazi za mama ntilie zako, kazi ya kadha wa kadhalika. Anaapizia upate vikwazo katika kazi. Vikwazo hivi vya antibatil kharija ni vikwazo vya kugombana na bosi, ima kugombana na wafanyakazi wenzio, ima kuchukiwa pale ulipo ukaondolewa hapo katika nafasi hiyo, huna kosa lolote, lakini ukaondolewa kutokamana na chuki za wafanyakazi wenzako, ukatolewa pale ukapelekwa kwenye kitengo kingine. Kule ukikaa tena utatolewa tena, yani ni mtu wa kuchukuliwa huko kupelekwa huko. Na wengine ndio hupata matihani kabisa, kazi zinakuwa zinaingia na nuksi, mtu huchukiwa kwenye kazi, kazini kuna uchawi, unafanyiwa kunakuwa na dhohari ile antibatil kharija, kwa maana huyu jini anakuwa anakuwapizia yani upate ile antibatil kharija. Kwa hiyo yoyote mwenye jini mahaba lazima akusudiwe, lazima hapiziwe yule jini mahaba, lazima amwapizie antibatil kharija huyu mwanadamu. Sasa antibatil kharija unapoapiziwa, inapokuja ile yaingia ndani ya mwili wako. Antibatil kharija haiwezi kuingia ndani ya mwili, ila bali antibatil kharija inakaa nje ya mwili, ndio inakuwa ni kizuizi cha nje, maana yake kuwa ni kizuizi cha kazi. So kizuizi cha kazi una kama hivyo nilivyosema, kazini mambo yanakuwa magumu, maisha yako yanakuwa yanarudi katika kutafuta kazi, yanakuwa kama ulikuwa una kazi nzuri, baadaye inatokea fitna, inatokea uharibifu wa ajabu, unahamishwa kwenye kitengo, ima la unaachishwa kazi. Kuna watu ni watu wenye kuachishwa kazi tu, leo anaachishwa kazi, kesho anapata kazi, akipata kazi siku mbili anaachishwa kazi. Basi ndio maisha yake hivyo. Akienda kwa waganga anaambiwa una zohari, una zohari, umerogwa wewe, au una jini amekuvaa, au jini ni mbaya, ametoka kwenye miti mikubwa, kaletwa na nani, kaletwa na ndugu, kaletwa na jirani, au kaletwa sijui na hivi na hivi. Mwingine anaambiwa bwana, wewe kwenu una mizimu, mizimu inakusumbua. Kuna watu leo wanaenda kutengeneza vibanda vya mizimu vya kinyakinyankela huko, kina Mwanambago, kina nani kina nani, wanatengeneza mizimu, wanatambikiwa, lakini wakirudi ndio maisha magumu magumu, afadhali ya jana. Kuna watu hivyo hapo wanalalamika maisha yao magumu, afadhali ya jana. Kwa nini? Ukikusudiwa huyu jini mahaba, mtoto wako akikusudiwa huyu jini mahaba, au jini mahaba akamkusudu ndugu yako au wewe, basi mitihani ya kazi lazima itakukuta. Anaapizia upate fitina, ufungike katika kazi. Kuna wengine wanaingia kazini, wakishaingia kazini wanaumwa. Hiyo ndo antibatil kharija. Kuna mwingine akishaingia kazini tu anakuwa mbovu. Kuna mwingine akishaingia kazini tu roho inachafuka. Hatamani hata kukaa pale katika ile kazi. Kwa nini? Kwa sababu ana jini mahaba. Hapa mwalimu aweze kujua kwamba unasumbuliwa na jini mahaba. Kwa hiyo ukisema tu una zohari, ndugu yangu umehusudiwa zohari, umekusudiwa sijui uchawi na ndugu, basi utamaliza dua, utamaliza vitabu, utamaliza kuvunja nazi na kuku. Kama sisi waganga, kama anavyosema sisi waganga wa kuku na mbuzi, tutawamaliza wengi, lakini mpaka mtaalamu huyu shekhe wako ajue kwamba wewe una jini mahaba. Na jini mahaba vile vile ndugu yangu ana sura mbili. Sura ya kwanza anaweza kutumwa na njia ya kichawi, na sura ya pili akakuvaa tu wewe mwenyewe kutokamana na makosa yako wewe uliokuwa nayo. Kivipi? Jini mahaba anamvaa mtu yule mzinifu. Mzinifu mtu yoyote, ndio maana nakwambia masuala ya uzinifu nayo yanakuwa ni mtihani. Kwa sababu gani? Una mwanamke wako vizuri wewe, mkeo umetoka naye mbali, maisha yako vizuri, una mume wako mzuri tu, umetoka naye mbali, maisha yamekaa vizuri, lakini inakuja kuwa tamaa, mtu anakwenda kukutana na mwanamke mwingine ambaye wa nje. Yule mwanamke kumbe ana kivuli cha jini mahaba, ana kivuli cha jini ashki. Kwa hiyo unapokwenda kukutana naye, kile kivuli unakivaa, unajiambukiza kile kivuli kinakuingia wewe. Kikisha kuingia kile kivuli cha huyu jini mahaba, ndipo pale inaanza kupatikana athari baina yako na mke wako, inaanza kupatikana athari baina yako na maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ulikwenda kukutana na mwanamke ambaye huyo mwanamke ana kivuli cha jini mahaba. Kwa sababu ulikwenda kukutana na mwanaume na huyo mwanaume ana kivuli cha jini mahaba. Kwa hiyo jini mahaba ana kawaida ya kuwa anatamani ule utupu wa mwanamke, anautamani. Kama ni mwanaume anautamani utupu wa mwanaume.
So unapomwingilia mwanamke yule jini mahaba anautamani utupu wako, kisha baada ya pale kile kivuli na wewe unakivaa, unajikuta uko naye huyu. Baada ya kesho na kesho kutwa kazi zinakuwa hivyo, mitihani inakuwa ndio hiyo, mapenzi ndani ya nyumba inakuwa hakuna. Na mwanamke na yeye vile vile unakivaa kile kivuli cha jini mahaba. Kwa nini? Anautamani ule utupu wako wa kike, ndio pale anapokuvaa yule jini. Kwa ukienda sasa unajikuta kama hivyo. Lakini pia athari nyingine inasababishwa kuingia na jini mahaba, kujitazama kwenye kioo. Kuna watu mabingwa sana kujitazama kwenye kioo. Mwanamke anatoka kuoga, anakwenda avua nguo zake zote, anajitangalia kwenye kioo, mara kageuka hivi, anajiona yeye mzuri. Sasa unapojitazama kwenye kioo, na yule jini mahaba anakutamani pale pale. Akikutamani yule jini mahaba, kisha ndipo anapokuwa anakuingilia na kukuoa na kukugeza kuwa mke wake. Hiyo ndio athari ya nini? Ya jini mahaba. Lakini pia vile vile jini mahaba anatokamana na wanawake wasiojistiri, mwanamke asiyejistiri, mwanamke yuko mtupu, mwanamke yuko kichwa wazi, anatembea yuko uchi. Maana uchi yani miili yake inakuwa inaonekana vile vitu vyake vya ndani, mtu anaonekana mpaka shanga za ndani bwana, ndugu zangu. Mtu anatembea shanga zinaonekana, shanga hizi anataka kuziona mumeo au mtu wako, lakini anakuja kuona watu wa nje, chupi zinaonekana, Mtu anajichora chora, nyama nyama zile zinaonekana, kwa hiyo inakuwa ni shida. So kama wanavyotamani hawa watu wengine, basi na huyu jini naye anatamani. Na huyu jini anafanya anatamani. Sasa akishamtamani huyu mwanamke, hatimaye yake anamfuatilia mwanamke, unafuatiliwa. Sasa wewe ukishamilikiwa na huyu jini mahaba, ukishatamaniwa na huyu jini mahaba, unajikuta unazaa. Ulikuwa una mtoto, lakini unajikuta usiku unazaa, unapata ndoto umejifungua mtoto wa kiume. Hivi hawapo watu kama watu wanajifungua, mtu anaota ana mtoto, ana watoto zaidi ya wawili, ananyonyesha, mwingine ana mtoto mmoja. Bana mimi nimeota bana nimezaa. Sasa ukitamaniwa na jini mahaba, undoa ndugu yangu utaisikia kwenye bomba. Mwanaume akikupa kisogo akiondoka ndo imeisha hiyo. Hakuna mwingine anaolewa kabisa, anaingia ndani ya ndoa, akae katika ndoa yake, anaachika. Huyu ni jini mahaba. Hii ni athari ya jini mahaba. Lakini njia nyingine ni zile njia ambazo mashaallah, kuna watu wengine wanajistiri vizuri, wanawake wanajistiri vizuri, utupu wao ni utupu wa waume zao, wanajistiri mashallah, na ibada wanafanya. Lakini sasa inategemea hapa, inategemea nini? Mchawi amekuhusudu kukutumia jini huyu mahaba, kwa kuona wivu wa maisha yenu, kwa kuona wivu wa mapenzi mliokuwa nayo ndani ya nyumba, baina yako na mke wako, baina yako na mume wako. Sasa wanatengeneza huyu jini, wakishatengeneza huyu jini wanamtuma anakuja na kuvaa. Sasa mpaka mtaalamu apate kujua wewe una uchawi wa jini mahaba. Uchawi zimegawanyika, kuna uchawi maradhi, kuna uchawi wa kufa, kuna uchawi wa uadui, kuna uchawi wa jini mahaba, kuna uchawi wa jini subiani. Sasa huu uchawi wa jini mahaba ni uchawi ambao ni mbaya, maisha yanakuwa mazito. Lakini tukiachana tuna kuzungumzia kazi zako, anazungumzia antibatil kharija, na hiyo antibatil kharija anaituma katika kazi yako, anaituma katika maisha ya kazi yako, yani anakutumia katika maisha ya kazi yako na anakutumia katika nguvu ya mwili wako. Kuna watu wengine wakilala usiku, wakiamka asubuhi, kama mtu katoka kufanya shughuli nzito, katoka kulima au katoka kufanya kibarua kizito, mabega yanauma, haya mwili unauma, mgongo unauma, kiuno kinauma. Kwa nini? Yule jini mahaba anakuwa anakukalia. Hivi pia ni athari ya jini mahaba. Hizi pia ni athari, sio mchawi tu kukuchukua, pengine tu umepewa tu jini mahaba utembee naye, basi unakuwa mzito. Ukilala ukiamka, basi hata ile kuamka kitandani mtu kukuongelesha pia hutaki kwenda, basi amka mapema nenda kazini, pia unaona uzito wa hali ya juu, afu unajishangaa vipi na kwaje. Lakini si hivyo tu, mpaka nyumbani katika masuala ya ibada, mpaka katika masuala ya ibada, yani ibada, yani unatamani we nafsi yako kabisa na kutamani kwenda kufanya ibada, ima ni msikitini, ima ni kanisani, lakini utakapofikia katika ule muda wa kutamani kwenda kufanya ibada, utasema nitafanya ibada baadaye bana, acha nipumzike, nitafanya ibada baadaye. Unatamani uamke usiku qiyamul laili usimame, au uamke usiku muombe Mungu, lakini ukishaingia tu kitandani tu, kile kitendo cha kuamka kwa kweli ni shida. Muda mwingine hata mkojo unakubana, unatamani kwenda chooni, lakini pia kunyanyuka pale katika kitanda una uzito, yani mtu asikuite asikushike, uzito, unajisikia uzito kwenda hata kukojoa mkojo wako.
Hii ni athari ya jini mahaba. Alafu najiuliza kwa nini nakuwa na uzito huu? Unachoka, mwili unachoka, mabega anachoka, mgongo unachoka, yani unatamani ulale usiamshwe. Sasa huyu wewe ukilala tu usiamshwe, utafanya kazi? Ukilala usiamshwe, riski hizo utazipata wapi? Hata Mtume kafukuza watu msikitini, tokeni nendeni mkatafute riski bwana. Sasa wewe umelala kwenye kitanda tu, umelala tu, hutaki kuamshwa, hutaki kufanya kazi yoyote. Je, utapataje maisha? Maisha yataenda vipi haya maisha? Huyo mtoto wako unamlazimisha akatafute kazi, akatafute riski, ajishughulishe kwa elimu uliomsomesha nayo, atashindwa kwenda kwa sababu huyu jini mahaba amemvaa. Hatamani kuoa hapo alipo miaka 25, miaka 27, mtoto wa kiume hajaoa mpaka sasa hivi unakaa kabisa. Wanasema bado bado nipo nipo kwanza. Mpaka lini upo upo? Muongo wewe, sio bado upo upo, umekamatwa na shetani mahaba amekushika wewe. Tafuta njia ya kuweza kujitibia na kumuondoa huyu, mambo yako akae sawa, upate mkeo ukae naye utulie, na wewe mwanamke upate mume wa kukutulia naye nyumbani biidhnillah. Kwa hiyo athari za jini mahaba ni ngumu na ni kubwa na ni kubwa tena kubwa kweli kweli, kwa sababu jini mahaba vile vile anasema anakutana na nafsi yako. Yaani jini mahaba anakutana na ile nafsi yako, nafsi yako unakuwa unaanza kutamani kitu fulani kukifanya, hiyo ndo nafsi. Anakutana na nafsi yako, yani unatamani mimi bwana natamani mimi nifanye jambo fulani, basi ile kitendo cha kufikiria kile kitu au kitendo cha kukiwaza kile kitu ndani ya nafsi yako, ile jini mahaba anakuja kuingilia kati, anatibua lile jambo linakuwa haliwi. Lakini vile vile jini mahaba anafukuza naki alhadi. Jini mahaba anafukuza naki alhadi. Anapofukuza naki alhadi, ndipo naki alhadi ni nini? Naki alhadi tunatafsiri kwamba zile ahadi zako zote utakazokusudia zinakuwa hazitimii. Umeahidiwa kuolewa, hautaolewa, itatokea balaa. Umeahidiwa wewe kufanya kazi, ile kazi haitotokea. Umeahidiwa wewe safari, safari itakuwa ngumu. Umeahidi au umeahidiwa, utapewa pesa, utalipwa madeni yako, yanakuwa ni yani madeni yako kwako wewe, lakini kupata shida. Yani unadai wewe, lakini kulipwa inakuwa ni mtihani, na mtu anayekudai pesa anayo, na unajua kabisa pesa huyu mimi anayo, au jambo langu ninomdai analo, anaweza akanipa. Kwa hiyo nakil hadi, ahadi zote zinakuwa hazizimii. Lolote utakalokusudia, nadhani unanielewa nikisema hivyo. Hem, chukulia hapo hapo ulipo, unaokusudia ni mangapi yamekuwa? Umekusudia mwaka 2023, umekusudia mwaka 2017 utafanya jambo fulani limekuwa. Umekusudia mwaka 2019 umefanya jambo fulani limekuwa. Na hebu chukua picha, umezunguka kwa waganga ngapi? Hizo pesa ulizokwenda kuzitupa, hizo pesa ulizokwenda kuzipeleka ili kutafuta tiba, je, umefika hapo unapohitaji? Kwa nini ukienda kule unaambiwa una zohar, una nuksi, nyota yako imeibiwa, nyota yako imechafuliwa, nyota yako na nini, lakini kumbe umehasidiwa na jini mahaba. Jini mahaba ni jini mbaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, leo mimi nataka nitoe tiba. Tiba kwanza nionyeshe sura jini mahaba. Sura jini mahaba ni naki alhadi, ni kabdhu kharija. Kwa wale wataalamu wa shkeri, nakwambieni ndugu zangu, wanafunzi wangu, na wanafunzi wengi najua wananifuatilia, kuna wengine wananikubali jamaa hawataki kusema tu, ananyamaza kimya. Na kila mwanafunzi wangu ataisikia darasa hili leo, hii ni amri kwenu. Kila mwanafunzi wangu anayenikubali mimi kupitia elimu hizi za tiba na shkeri, basi anataka Ramadhani imeisha, ni amri hiyo kwenu. Kila mwanafunzi wangu aseme shekhe, ninakuelewa, nitumie comment hapa, sema shekhe, nimekuelewa, niko pamoja na wewe. Hii ni sura ya jini mahaba ndio hii hapa, kwa wale wataalamu wa shkeri. Na wewe ukitaka kumwangalia mwanamke mgonjwa wako kama ana huyu jini nimzungumzie hapa, unataka kumuondoa, kwanza utambue sura yake ni hii, qabdh kharij 1 2 1 2, na hii inakaa katika mji wa sita. Kama mgonjwa amekujia imeingia katika mji wa sita, basi huyo ana jini mahaba, huyu ni mzungumzia hapa. Sasa ni shida kumuondoa, shida kumuondoa, lakini huyu jini mahaba anaondoka. Sasa anatoa elimu ya kumuondoa huyu jini mahaba. Huyu jini mahaba anaondoka katika siku anaondoka katika siku ya Ijumaa au katika siku ya Jumamosi. Katika siku ya Ijumaa huyu jini mahaba anaondoka saa 11, saa 10:30 huyu jini anaondoka. Utachora sura hii ya shkeri, utaichora. Ukishaichora Kisha ndio utafanya hivi, unachora katika nazi, unatia kivuli cha yule mtu chote ndani ya nazi, alafu kisha unachora shikeri hizi, unazichora mara huyu anakufa na idadi ya ngapi? Yani huyu kabdhu kharija anakufa, anaogopa kufa katika idadi ya ngapi? Kwa hiyo kimfano huyu kabdhu kharija anakaa mji wa tatu, kwa hiyo unahesabu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo huyu anakufa kwa nyota ya nani? Ya Shamsa, si ndio? Kwa hiyo kama anakufa katika nyota ya Shamsa na huyu si mgonjwa wako umempigia takti ile ukamwangalia ukakuta huyu jini mahaba amekaa mji wa sita, maana yake kuwa anakufa katika namba 10. So ile kabdhu khariji katika siku hiyo ya Ijumaa saa 10 na saa 11 utaiandika ile kabdhu khariji mara 10 katika nazi. Yani utaiandika kwa sababu ile sana kufa kwa 10, ina maana 10 ni Shamsa, si ndio? Kwa hiyo ukiziandika kabdhu kharija zikiwa 10, hiyo ndio hofu yake. So utaziandika mara 10 katika nazi zako. Nazi ngapi? Nazi 10. Lakini kila nazi moja utaweka athari ya mgonjwa katika nazi hile. Utatoboa kule kalipo macho, utaweka athari zake, alafu kisha baada ya hapo utaweka altit katika ile nini, katika ile nazi utaweka na ubani maka, alafu utachukua na mkunde kunde pori mizizi yake ile, utakuwa umeipurusa, umepata unga. Ule unga ni mjarabu sana, lakini itakuwa ni vizuri usianikie juani, ukaianikia ndani kakauka ikapatikana yenyewe kabisa. Ule unga wa mkunde kunde pori mdogo utatia katika ile nazi na altiti na ubani maka, kisha utafunga na nta, utaandika zile shikeri, utavizia katika muda huo wa saa ngapi? Wa saa 10, saa 11 katika siku ya Ijumaa, katika saa 11 katika siku ya Ijumaa. Kabla ya kunani, kwa wale waganga kitabu naelekeza kabisa mpate kuelewa wanafunzi wangu, mtachukua kitabu mtasoma tasbihi Allahumma innaka, hiyo saa 11 ushaweka zile nazi sawa, ukishaweka zile nazi, kama una kafara yoyote unaweza kufanya, kama kafara ya kuku mwekundu au kama ni mbuzi kuweza kumuondoa ile jini mahaba, basi unaweza, ama kama ni kuku mweusi kuweza kuchinja, basi inaweza, ili mradi mfukuze. Lakini shamsa ni nyekundu au shamsa ni njano, kwa hiyo unaweza kumchukua kuku mwenye rangi nyekundu au kuku mwenye rangi nyeusi au mbuzi. Basi kama umekosa pia unaweza kufanya hivyo, ukaweka hivyo vifaa, kisha ukasoma uradi huu saa 11. Kwa wale wanafunzi wangu nakupeni uradi huu, na wale waganga wa kitabu wenye ilmu ya kitabu mweze kuondoa. Nimetoa njia hiyo altiti, mkunde kunde pori pamoja na ubani mako, utatia katika nazi zote pamoja na athari yake, utafunga na nta, kisha utamshika kichwa mtu huyu. Kama ni mwanamke atajistiri vizuri. Akishajistiri vizuri, zile dawa zingine utatia katika maji yanayotembea, unachota maji yanayotiririka hivi, utatia katika ndoo, utachukua na altiti ile utatia mule, na ubani maka utatia mule, na ule mkunde kunde pori pia utatia mule. Kisha utasoma huu uradi, utasema a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim mara tatu, a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, bismillahi khairal isma'i, bismillahi rabbil ardi was samai, bismillahi alladhi ismul barakatu shifau, bismillahi alladhi biyadihi shifau, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Kisha utaanza Allahumma innaka anta Allahu alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi tahirul mudahhirul balighul qudus nuru samawati wal ardi alimul ghaibi wa shahadatul kabir muta'allim mafruj ahwali mustajibu su'ali ya dhal jalali wal ikram. Asaluka an ta'muru kasfa ya ila tusakhir wa yusaduni wa yasaduni wa yakunu fi amali. Utataja haja yako, kisha baada hapo utasema kwa haki bihaki. Ukishataja ile nia ya yule mgonjwa kumuondoa huyo shetani na kuondoa hivyo vifungo vyake alivyofanyiwa vya shetani mahaba. Ukishafika hapa yusaduni wa yakunu fi amali, utataja amali yako, nia yako, afu kisha utasema bihaki hadhihi sati wa bihaki hadhihi kafara النرجيل والشكير ستكسر وبحكي هذا اليوم عفوا بحكي هذه الاسماء العظيم يا فتاح يا رزاق ذكرتك الملائكتك بحكي ملائكتك وصمدتك أنت مفردك في سماواتك سبحانك لا إله إلا أنت أجيب دعوتي يا كسفايل بحكي هذا الاسماء العظيم الله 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 العظيم الله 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 الكريم الله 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 البادئ السماوات والأرض الله الله نور السماوات والأرض الله الله الحي القيوم الله الله أحد الصمد الله الله ذو الجلال والإكرام إلا ما كنت أوني في حاجتي. Kwa hiyo kama tutakuwa nimekwenda haraka haraka, kwa wale wanafunzi wangu mnaweza mkanifata katika private number katika WhatsApp kwa namba za simu 0742 23 45 54 niweze kukutumieni dua hii.
ili muweze kuwasaidia ndugu zetu. Ndugu zetu wamekwama, dada zetu wamekwama, majirani zetu wamekwama. Kwa hiyo si kila ugonjwa, si kila tabu, si kila shida uliokuwa nayo, nataka utambue baada ya darasa hili, wewe unaonifuatilia, si kila shida uliokuwa nayo hapo na maradhi uliokuwa nayo yanatokamana na ndugu zako na majirani zako. Si kila shida uliokuwa nayo hapa inatokamana na wachawi, labda wamekuja, pengine labda umehasidiwa na huyu jini, ima ndo hivyo katika njia ya kiuchawi, ima katika njia ya yule jini mahaba mwenyewe kakuvaa. Ndio maana nasema si kila shida uliokuwa nayo, narudia kusema na kumalizia darasa hili, naishia hapa. Si kila shida uliokuwa nayo nyota yako imeibiwa. Si kila shida uliokuwa nayo nyota yako imefungwa. Hapana, pengine shida uliokuwa nayo ni jini mahaba ndio anayekusumbua. Kwa hiyo nikomee hapa inshallah biidhnillahi ta'ala karim. Wenye kufanya mfanye na Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi kwa hili. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher, sina mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.